Acha twende Ikulu Masela wenyewe tujue tutashindwa kujenga mazingira bora ya kuhudumia wazee wetu. Kwa sasa ni zamu ya nani? Hii mambo ya kuambiwa hao sijui unajua Ikulu, Ikulu sijui nini. Ikulu sio mbinguni wala Ikulu hakuna malaika. Ikulu inahitaji akili, akili tunazo. Ikulu inahitaji utashi, utashi tunao. Ikulu inahitaji mtu anayejua shida za Watanzania. Masela shida zetu tunazijua. Uongo? Uongo? Uongo Masela? Hivi tutashindwa kukaa Ikulu na kutatua shida zetu? Hao jamaa wakienda wameshiba hawakumbuki hata shida zetu, si ndio? Kwa hiyo kibegi cha msela hiki nakileta Unguja. Sawa sawa? Naombeni humu ndani kuna nyaraka ambazo mnatakiwa mnidhamini. Nyuma ya jengo hilo hapo ziko ofisi za makao makuu, ofisi kuu za Zanzibar za chama chetu. Kesho kuanzia saa 3 asubuhi naomba mje mnidhamini. Sawa sawa? Kuanzia saa 3 mapema njooni Masela mnidhamini mapema tuwapelekee, si ndio? Turudishe mzigo wao, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kibegi kitakuwa salama, na leo ni zamu yenu Masela wa Zanzibar kukilinda, si ndio? Jana Masela wa Dodoma walikilinda, si ndio? Leo na nyie Masela wa Zanzibar mkilinde, si ndio? Kiamke salama, kisiibiwe hiki. Wanakitafuta hiki, kikiibiwa hiki Masela tumeshaumia, si ndio? Kwa hiyo leo mkilinde ndugu zangu. Baada ya kuyasema hayo, ninawatakia kila laheri. Mungu awabariki. Twendeni tukajiandae na uchaguzi, tusiogope. Kuna mambo yanafanyika kutukatisha tamaa. Tusikubali kukata tamaa. Tusikubali kukatishwa tamaa. Tujiandae kwa ajili ya kupiga kura kwa wingi. Tujitokezeni tupige kura. Kuna wanasema wewe unajua hatuendi tumechoka. Hivi ukichoka unafikiri hao jamaa ndio watakuonea huruma? Yaani hatujachoka hawana huruma. Tukichoka hali itakuwaje? Tusikubali, tusikubali, tusikubali kukata tamaa wala kukatishwa tamaa. Masela tujitokeze tarehe 29, tarehe 2, tarehe 3 mwanaume anaapishwa. Tukimaliza tunaanza kushughulikia nchi yetu. Sawa sawa. Asanteni sana. Nashukuru sana viongozi wenzangu.
Zanzibar, Zanzibar sasa ni zamu ya
Nimewaletea makamu mwenyekiti huyu mama huyu dada. Kwanza sio mama huyu. Sije mkamwona hivyo mkafikiri ni mama. Mheshimiwa Devota ni jembe kweli kweli, njoo.
Chama cha ukombozi wa watu.
Kishindo cha huyu dada huyu, hebu saidieni kidogo kusogeza hicho hapa. Tumeshamaliza. Huyu dada ni jembe kweli kweli, msimuone hivi. Yaani ni mashine kweli kweli hii, si ndio? Ninaomba sana mnaponiamini mjue tunaingia Ikulu na mtu ambaye na yeye anazijua shida za Watanzania. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 10. Na yeye amekuwa mwandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 10. Tumezunguka nchi hii. Mimi nataka niwaambie hakuna eneo ambalo nchi hii sijakanyaga, halipo. Yaani hakuna eneo nchi ambalo sijakanyaga, sio bara, sio visiwani. Kwa hiyo tunaijua nchi hii, tunajua kero za nchi hii. Kama waandishi wa habari tumeshiriki kuziripoti. Kama waandishi wa habari tumeshiriki kuzichunguza. Kama waandishi wa habari tumeshiriki kuwabana viongozi wa serikali kutatua kero za Watanzania. Tunazijua. Wala msiwe na mashaka, tunazijua na tumeziishi. Mimi nimeishi maisha ya kawaida sana sana. Nimeishi maisha ya kawaida. Na Mheshimiwa Devota naye ameishi maisha ya kawaida. Hayuko miongoni mwetu anayetoka kwenye familia ya kifalme hapa, wala familia ya majina makubwa makubwa wanaobebana usiku na mchana. Tumefika hapa kwa maisha ya pamoja ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo mtuamini, muaminini Mheshimiwa Devota Minja. Umeelewa? Ingawaje bana njano ni ya chama chetu, sijui kwa nini avai nyekundu.
Si ndio? Nyekundu si ndio mpango mzima? Eti njano na nyekundu ipi mpango mzima? Njano na nyekundu ipi mpango mzima? Sasa je, mpango mzima ni nyekundu, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki sana.